Taifa lazima liweke mazingira ya kuwa motivate wafanyabiashara wa ndani ili tuweze kuzalisha wafanyabiashara wengi wa ndani, kwa sababu kufanya biashara pia ni sehemu ya ajira. Maanake mfanyabiashara akifanya biashara, huyo pia naye anakuwa amezalisha ajira za wengine. Kwa hiyo tuweke mazingira ambayo tutamotivate kuanzia kwenye masuala ya kodi, kuwapunguzia kuweka mazingira mazuri ya kodi hasa pale wanapoanza biashara. Unakuta mtu anapoanza biashara kodi zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ikiwezekana tuondoe kabisa kodi kwa biashara zinazoanza. Biashara ndogo ndogo zinapoanza, angalau tuwe na grace period ya miaka kadhaa biashara itakaposhamiri, kwa lengo la kuencourage watu wengi waingie kwenye biashara. Sasa hivi watu wengi wanakimbia kufanya biashara kwa sababu ya mifumo ya kisheria iliyopo na kodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuweke mazingira mazuri ya kuwezesha na kuwa motivate vijana wengi waingie kwenye biashara. Na nimesema ianzie kuanzia shuleni kuwafundisha biashara na elimu ya biashara, elimu ya ujasiriamali, masuala ya kodi yote wafundishwe, lakini mazingira ya kisheria. Sasa hivi utakuta mtu anatoka hapa akifungua biashara, akipita hapa TRA, akipita hapa sijui nani, akipita hapa, yani kwa siku mtu anaona kwamba hela zake zote zinaishia kwenda kulipa kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo tukiondoa hayo mazingira, tuta encourage vijana wengi waingie kwenye biashara. Lakini jambo lingine la nne ni kutoa tukiwezekana tuzo kwa yote yule ambaye anaweza kuajiri watu zaidi ya watano, na kuwa encourage kwamba watu kama hao waendelee kuwa wengi katika jamii. Kwa sababu mtu mmoja anaweza akakaa akafikiria, akafanya ubunifu, akaanzisha kitu fulani, akaajiri vijana wengi. Huyo mtu anapaswa kulindwa na kupewa motisha. Tanzania tujenge utamaduni wa kuheshimu watu wa namna hiyo, kwa sababu sio rahisi mtu tu akaamka akatengeneza ajira ya watu 10, 20. Sio jambo nyepesi, jambo kubwa sana ambalo lazima wale wote ambao wametengeneza mazingira ya kuajiri watu wengine, kuajiri Watanzania wengine, wakawapa vipato, wale watu wanapaswa wawe wanatambuliwa kwa namna moja au nyingine. Taifa lazima liwatambue. Mtu anayetengeneza ajira nchi hii lazima aheshimiwe. Lakini badala yake tumeona watu wengi wanasumbuliwa. Mtu ana taasisi na watu 10, 20, 30 mpaka 100, lakini anasumbuliwa, vitisho vingi, mara kufungiwa, bila kufikiria hizi ajira ambazo zimetengenezwa na hawa watu. Kwa hiyo lazima tufikirie, tuwalinde. Wizara ya Kazi inayosimamia masuala ya ajira, hawa watu wao wanakutana, wanaitwa hata mara moja na kupewa motisha na kuwa encourage na kuzalisha wengine wengi wenye uwezo wa kuandaa wa kuajiri wengine. Kwa hiyo iwe ni sifa katika nchi, mtu kukaa chini na kuwaza na kuajiri wengine, iwe ni sifa katika taifa letu kwa lengo la kusaidia vijana wengi wapate ajira. Hiyo nayo ni sehemu ya msingi.